Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Diamond bwana amekuwa akijitamba sana tu, na this time around ameendelea. Huu sasa ni kama vile muendelezo wa kujitamba kwake, na amejitamba this time around kuhusiana na suala lile lile la mafanikio ya ngoma yake. Umeona? Diamond amejitamba kuhusiana na mafanikio ya ngoma yake. Diamond bwana ana ngoma mpya ambayo ile ni ile ile ngoma ambayo alifanya na Jux, lakini ni video. Sasa video vision imetoka na video hiyo bwana imekuwa na mafanikio mazuri kwa namna moja au nyingine, na haraka haraka tu imegonga trending namba 1 ikiwa ina siku 5 sasa hivi, na views ni zaidi ya milioni 2,200,000 huko YouTube. Sasa Diamond ameposti hiyo katika Insta story yake, lakini hajaposti tu kimya kimya, hapana. Jamaa bwana ameamua aposti na caption ambayo hii caption bwana imeonekana kama kawaida ni dongo, kama vile yeye mwenyewe anajimwambafai na kuwadondoshea madongo wasanii wenzie ambao wapo katika game. Hapa tunamzungumzia Harmonize pamoja na ALIKIBA ambao wote wametoa ngoma hivi karibuni lakini hazijafika trending namba 1. Hicho ndo kitu ambacho sasa hivi Diamond amekuwa akijisifia. Diamond bwana anajisifia kweli kweli kuhusiana na yeye kuhit trending namba 1 kiulaini, na this time around amehit trending namba 1 kwa ngoma ile ile ya Enjoy ambayo amefanya na Jux. Umeona bwana. So video ilivyotoka tu ni kwamba imepokelewa vizuri. Of course ile video nimeicheki na kusema tu ule ukweli video ni kali. Diamond bwana ametoa, Diamond na Jux wametoa video kali. Lakini ndo hivyo sasa Diamond amekuja kuwatupia madongo Harmonize na ALIKIBA ambao wote hao pia ni wasanii ambao wametoa ngoma hivi karibuni na ngoma zao bwana hazijafika trending namba 1. Hiyo ndo sababu yani hiyo ndo silaha ambayo Diamond amekuwa akiitumia kuwaangamiza nayo au kuwakandia. Na sasa hivi hapa tukiangalia bwana kwenye trending page ya YouTube, kuna ngoma nyingi sana ambazo zinafanya vizuri, lakini ngoma hizi nyingi sana ni za WCB. Yani kusema tu ule ukweli, ngoma nyingi sana ni za WCB, ndo ziko on trending kwa sasa hivi. So hapa nataka nikuelezee jinsi trending tab ilivyo kwa upande wa music by the way, ambapo hapa bwana namba 11 ni ngoma ya Mbosso. Hizi ni ngoma ni latest, ina siku 2 audio ya Sele ambayo amefanya na Shley, yule msanii ambaye amefanya kazi na Diamond Platnumz katika ngoma ya Shu kutoka South Africa. So hiyo ndo namba 11. Namba 10 ni ngoma ya Kontawa, hii ina siku 4, ina views 240,000. Ngoma ya Sele ya Mbosso imetoka ina siku 2 lakini ina views 175,000. So namba 10 ni Kontawa. So hii ndo top 10 sasa ya ngoma ambazo zina trend hapa town sasa hivi. Namba 10 ni Kontawa, inaitwa Mwalimu. Hii ni official music video. Bwana imetoka siku 4 zilizopita na sasa hivi iko na views 240,000. Lakini namba 9 ni ngoma ya Marioo, ina siku 3. Hii ni official video ya wimbo unaitwa Sing. Hiyo ndo namba 9. Namba 8 ni audio ya Jux na Diamond inaitwa Enjoy. Hiyo ndo namba 8. Namba 7 ni ngoma ya DRX ya Harmonize. Hii hapa bwana ni official audio, iko hapa kwenye namba 7 on trending. Alafu namba 6 ni ngoma ya Tena, hii ni official music video ya Harmonize. DRX ina 772,000 views. Namba 6 ni ngoma ya Harmonize ina siku 11, ina views milioni 1,200,000, inaitwa Tena. Namba 5 ni ngoma ya Lava Lava na Diamond Platnumz, ina siku 4 ikiwa na views 623,000, hii inaitwa Tuna Kikao. Alafu namba 4 ni ngoma ya Harmonize, imetoka siku 2 tu zilizopita, inaitwa Hawaniwezi. Ngoma hii bwana ina jumla ya views 520,000, hiyo ndo namba 4. Namba 3 ni ngoma ya ALIKIBA inaitwa Mnyama, ina siku 11 tokea ilivyotoka na ina jumla ya views milioni 1,600,000. Hiyo ndo namba 3. Namba 2 ni ngoma ya Zuchu inaitwa Honey. Hii hapa ina jumla ya wiki 2 sasa hivi iko namba 2 on trending ikiwa na views milioni 4.4. Na namba 1 ndo ngoma ya Jux sasa ikiwa ina siku 6 tokea ilivyotoka. Hii ni official video ya wimbo unaitwa Enjoy ambao ameshirikiana na Diamond Platnumz, ina jumla ya views milioni 3 sasa hivi.
So hivyo ndivyo mustakabali wa trending sasa hivi. Sasa ngoma inayokimbiza namba 1 ndio hiyo ya Diamond na Jux, inakwenda kwa jina hilo la Enjoy. Hii ni official music video. Sasa Diamond bwana hapa amekuja kujitamba, anauliza kwamba kwa nini unashindwaga, kwa nini unashindwaga vipi? Kwani unashindwaga vipi kufika kwenye hii namba 1? Yaani kwani unashindwaga vipi kufika kwenye hii namba 1? Ambapo hii inaonekana kabisa ni dongo ambalo ukiangalia jinsi ambavyo wanavyoshindana utajua kwamba ni ALIKIBA, lakini kwa deeply ukifikiria kiundani zaidi utajua kabisa kwamba hili dongo linamhusu Harmonize, kwa sababu Harmonize naye pia ametoa ngoma hivi karibuni haijafika trending namba 1. Kwa hiyo hapa Diamond hapa amewatupia dongo wote kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana eh? Sasa ngoja tuangalie hapa comment ambazo zimejitokeza huku Instagram baada ya hizi habari kusambaa na kuripotiwa kutoka katika page tofauti tofauti. Kuna mtu hapa anasema acheni kuongea kama hamna vichwa. Huyu Jux hawezi kuimba nyimbo bila Diamond na ikatrend kiasi hiki. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu amemjibu Kiba, huyu amemjibu Kiba au sio? Na Kiba ameshamwambia kabisa kwamba debe tupu lazima likipigwa au likigongwa linatoa kelele. Kwa mtu anasema bwana kiukweli namkubali sana Harmonize, huaga wajibu kabisa siku hizi hizi vitu ambavyo wanaviandika. Kwa mtu anasema bwana kiukweli muulizeni Simba mwenyewe pumbavu. Kwa mtu anasema bwana tatizo Mondi ni rushwa, anatumia rushwa kama okay, amemtukana. Kwa mtu anasema bwana yani Mondi anatamba na hiyo ngoma ya Jux kama ya kwake, au Jux kamnunulia huyo, kamnunulia naye, kamuulia nayo, ameandika hivyo. Kwa ndio sababu bwana majuzi tu Harmonize katoa nyimbo mfululizo, ipi imefika namba 1? Ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana Shoo My Baby zote zimekaa namba 1 zikatoka. Haya sasa Konde ngoma gani imekaa hapo namba 1? Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana mbona wewe pia nyimbo wewe, mbona wewe mwenyewe nyimbo huzungumzi, umetulia tu. Mbona mwenye nyimbo azungumzi ametulia tu? Au Diamond amekuwa chawa wa Jux? Kwa mtu anasema bwana kiukweli kununua ads huko YouTube Diamond anaongoza. Sasa hapo ni kama kujitekenya na kucheka mwenyewe, na ndio maana namkubali sana Harmonize, hatumii nguvu nyingi kupromote nyimbo zake, maana anajua kabisa kazi ni nzuri inapokelewa bila kutumia nguvu nyingi. Ila Domo sasa anatamba na trending za YouTube, ila Canada alishindwa hata kupata watu 30, na ndio maana Kiba anamuitaga debe tupu. Unaona bwana. So hivyo ndivyo watu walivyopokea hayo majigambo ya Diamond baada ya mafanikio ya ngoma ambayo amefanya na Jux inayokwenda kwa jina la Enjoy. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, unaweza ukatuambia. Unalizungumziaje hili swala ambalo Diamond amelifanya siku hii ya leo huko YouTube? Unaionaje ngoma mpya ambayo ametoa na Jux? Unaionaje ni kali? Umeonaje video? Unazungumziaje majigambo ya mtu mzima Platinum Diamond huko Instagram baada ya mafanikio ya ngoma hiyo ambayo ameitoa hivi karibuni? So ukiwa kama mdau unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.